Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Dunia Digital, Instagram @DuniaDigital na kule TikTok na YouTube unatupata kwa jina la Dunia Digital. Usiache kukaa karibu na kurasa zetu kwa ajili ya update mbalimbali. Bwana, habari kubwa kwa sasa hivi ni juu ya mwenendo wa timu ya Dar es Salaam Young African, especially kwenye upande wa matokeo. Imekuwa na matokeo ambayo sio mazuri na wengi wamekuwa wakilalamika pengine mwenendo wa timu. Na nikukumbushe tu kwamba Yanga wamepoteza michezo mitatu kwa mfululizo ama michezo mitatu mfululizo. Mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya Azam kwa goli 1. Mchezo wa pili wakapoteza dhidi ya Tabora, wakapigwa goli 3-1. Lakini mchezo mwingine ambao wamepoteza ni mechi ya kimataifa dhidi ya Al Hilal ambao wamepoteza kwa goli 2-0. Sasa hii imezua sintofahamu baada ya Yanga pia kumfukuza kocha Miguel Gamondi au Master Gamondi ambaye amekuwa ni kocha wa timu hiyo kwa msimu huu ambao umemalizika mpaka mechi ambayo amekuja kufungwa ama amefungwa na Tabora United. Sasa baada ya kocha mpya kuja akapoteza mechi dhidi ya Al Hilal. Wananchi wamekuwa wakitoa maoni tofauti na pengine baada ya kuona maoni yao wameyatoa kwa muda mrefu kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia clip ambayo unaiona hapa ni mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young African ambao wameandamana mpaka pale Salamanda Tower kwa ajili ya kuonana na mfadhili wa timu hiyo Bwana Ghalib Said Mohamed GSM. Na nimekusogezea clip hii, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram @DuniaDigital, lakini pia kupitia YouTube @DuniaDigital na TikTok na Facebook kwa jina la Dunia Digital. Kaa karibu na kurasa zetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali.
Yo. Lingine hilo.
Bado hajasema.
Bado hawajasema. Hapo.
Haibadiliki mpaka siku kocha atakapoamua. Azizi na Dube.
Nini? Hapo ni Salamanda Tower GSM. Tunamtaka Gamondi wetu arudi.